Wananchi, hayo maneno uliyosikia Messi ina maana maendeleo ya elimu ya msingi, tukipongeza serikali yote. Tunaishukuru sana serikali ya Tanzania na hasa Mheshimiwa Rais kwa namna alivyoweza kusaidia na hasa katika ujenzi wa madarasa. Hivi majuzi mmesikia sasa wanajongea mbele tayari kabisa kwa onyesho jingine ambapo watajenga umbo la mlima Kilimanjaro na kuupandisha mwenge wetu wa uhuru juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro, mlima ambao ni mrefu kabisa katika bara la Afrika, mlima ambao ni fahari ya Afrika na nchi yetu ya Tanzania. Katika umbo hii na sasa kwa kutumia maumbo ya sarakasi, vijana hawa wanaupandisha mwenge juu ya mlima Kilimanjaro, tukikumbuka kitendo cha shujaa wetu hayati Captain Nyerenda alipoupandisha mwenge juu ya mlima Kilimanjaro. Vigeregere na shangwe na nderemo tukiushangilia mwenge wetu wa uhuru juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro. Na ya viwango vya kimataifa kabisa kwa wale waandishi wa habari, na hongera sana kwa taifa letu na serikali yetu ya Mama Samia. Maneno haya ndio hasa pia msingi wa amani ya nchi yetu. Pale panapokosekana upendo, Tanzania naipenda.
Wanafanya mambo makubwa, na sasa kwa mwendo wa monkey wanabadili umbo lao tayari kabisa kwa kuchukua sura nyingine, ambapo sasa tunakwenda katika sura ya uchumi, ambapo ni kilimo. Kilimo ni uti wa mgongo wa taifa letu, na shughuli mbalimbali zinazofanyika katika mkoa wa Geita za kiuchumi zitaonekana, ikiwemo watalii kama mnavyoona wanyama kule, lakini pia madini. Kama mjuavyo, Tanzania nchi yetu ni nchi iliyobarikiwa kweli kweli, ikiwa imejaa utajiri mkubwa kabisa wa madini. Geita ndo wanaongoza kwa utoaji wa dhahabu, lakini pia wanazo mbuga za wanyama kama vile Chato Burigi, kisiwa cha Rubondo, lakini pia shamba la wanyama, ile bustani ya wanyama ya Chato. Katika hili pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye kwa kujitolea vinavyorushwa na kampuni ya Royal Tours. Shambani kule wakulima wanalima na majembe yao, lakini pia wale watoto waliotengeneza umbo la mtumbwi wao wanavuta nyavu. Moja ya shughuli kuu za kiuchumi katika mkoa wa Geita ni uvuvi pamoja na kilimo, wakiwa wanalima mazao mbalimbali. Sasa wanahalaiki waliozunguka ngome wao wanapiga kasia pale, wanaendesha mtumbwi wakifukuzana na samaki. Naam, tayari sasa wanahalaiki wanajipanga tayari kwa onesho jingine, ambapo tunakwenda sasa kuonesha sura ya ulinzi, tukiwa tunamwenzi hayati baba wa taifa kama mwana mapinduzi wa Afrika. Watoto wanaendelea kubadili sura wakipanga umbo jingine tayari kabisa kuwawezesha viungo vya mwili. Watoto wa Kitanzania hawa wameiva kweli kweli, wakionesha sanaa hii ya kujihami. Naam, wanaendelea kupishana wakionesha sura ya ulinzi. Hatuwezi kusema tuko huru wakati Afrika haijawa huru. Wananchi na Watanzania wote tukumbuke kwamba Tanzania ilikuwa ni kituo cha ukombozi wa bara la Afrika. Kuilinda nchi yao. Naam, sasa mashujaa wanakaba nafasi tayari kabisa kwa kuonesha hodari wao wakiwa katika vita. Hizo ni mvua za rasharasha, bado masika. Hivyo ndivyo Nduli Amini alivyong'olewa Kagera wakati ule alipovamia nchi yetu. Wanabiringita wakikwepa risasi makomando hawa vitani. Wanapigana kwa kutumia Cobra formation ambayo ni mbinu ya kijeshi kumpiga adui aliyeko juu ya mlima, kwa sababu adui akiwa juu ya mlima nguvu za silaha zake huongezeka. Wanakwepa wanabiringita mashujaa hawa, wanakwepa risasi kwa uhodari kabisa watoto hawa.
Na Watanzania wote. Naona brass band wanasogea, brass band pamoja na watoto halaiki uweze kufanyika kwa uzuri kabisa na Naam, halaiki hii imefundishwa na wakufunzi waziri wetu wawili wenye dhamana toka serikali za Mapinduzi na Zanzibar, ambao ndio waliotia vionjo Vyote katika halaiki hii wakishirikiana na wakufunzi wote. Ninaomba kusema asanteni sana kwa kutazama maonesho yetu. Mpaka hapo ndipo tunafikia mwisho wa halaiki yetu.